Kwa taarifa za kimichezo usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.
Namna hiyo ya kuwapima Young Africans ubavu, alafu Young Africans wao hawakawa hawana hata time ya kupimana ubavu na wapinzani wao kwenye kila mpira wa kona ama mpira wa kurushwa ama mpira wa cross ambao wapinzani wote wa Young Africans walipoamua kuwapima ubavu Young Africans, Young Africans walikuwa wanaonekana hawapo kabisa kwenye mizania sawa ya kupambania hiyo mipira na wapinzani wao. Mara nyingi labda walikuwa wanaona mchezaji pekee ambaye alikuwa yupo tayari kupambania hiyo mipira ni goalkeeper wao Diarra. Na ndio maana ukiachana na hayo magoli mawili ambayo yamefungwa, kuna mpira mmoja ulirushwa tu hivi, umerushwa umeguswa mara tatu na wachezaji wa Monastir, lakini hakuna mchezaji yoyote wa Young Africans wa uwanjani ambaye aliugusa ule mpira zaidi ya Diarra. Kwa hiyo ni kama yani kwanza ni wakubwa, wana technique vizuri ya kuipiga ile mipira, alafu unawachia wakiwa free kabisa. Yani hata kama mpo ni wadogo nyinyi, wale wamewazidi vimo, lakini wawekeni kwenye pressure ambayo hawatakuwa wanapata ule uhuru. Maana ukimwacha mchezaji mkubwa vile, kwanza anapata ule uhuru wa kugenerate power, wa kuamua huu mpira na uweka wapi na akaupatia kwa usahihi. Lakini ukimweka kwenye pressure, at least unamuondelea ule uhuru ambao atakuwa nao wa kuamua kila kitu akifanya kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo ni kweli walizidiwa vimo, lakini kosa ambalo walifanya wachezaji wa Young Africans ni kutokuwa wapambanaji kwenye ile mipira ambayo Monastir waliamua kuwapima ubavu Young Africans, na mchezaji pekee ambaye angalau alikuwa anaonekana yupo tayari kupambana ni Diarra.
Kwa sababu ile nondo ya Boubacar Traore ni nondo kweli kweli, kama imepigwa na mguu, yani mtu ambaye ameusubiri yuko peke yake akajivuta kweli kweli, kakunja mpaka miguu, alafu akauweka mpira kambani. Nasi amegusia swala la kupambana kwa wachezaji ambao wamekuzidi vimo, lakini tactically ama kimbinu zaidi unakabiliana vipi na watu wa aina hii, mijitu kama hii ambayo imekwenda hewani, hasa kwenye mipira hii ya kutengwa? Ni kwa gasi peke yake?
Mimi niongezee hapo kwa kocha. Tunajua zonal au man to man. Wale watu unaenda nao vipi? Zonal marking, man to man.
Mkiwa mna kimo kama vile zonal ni suicide, unajua.
Najimaliza.
Kwa sababu mtu anaweza kapita mbele yako. Kwa sababu zone tunazuia, zonal maana yake tunazuia nafasi. Man to man kila mtu anamchukua wake, unawajibika. Kwa hiyo ukiwa unazuia nafasi, mtu kama anapata momentum kwako, unajua wewe ambaye umekaba kwenye nafasi, bwana wewe Anwar, nafasi yako kwenye posti ya kwanza, mimi karibu na golikipa kwenye yale mapana ya kupigia penalty, kile kisanduku cha sita, mwingine posti ya mwisho, alafu kuna blockers, kuna wale ambao wanasimama sasa kwenye mstari wa pili, kazi yao kublock watu wanaokuja, wenyewe wadili na mpira, tuna block watu wanaokuja. Na ule mstari wa kwanza ule, shida unaokutana nayo ni kwa sababu nafikiri kawaida tu, hata mtu hapa sasa hivi anasikiliza anaweza akamchukua mwenzake akajaribu. Jaribu wewe unayeruka juu ukiwa kutoka kwenye standing position, umesimama tu hivi, alafu ruka juu, alafu hapo hapo badili ruka juu ukiwa umeanza kukimbia hivi, alafu
Yani uko kwenye movement alafu unakwenda kuruka.
Alafu jaribu ukiwa umesimama hivi, angalia sehemu gani utakuwa umepata mwinuko wa juu zaidi, kuruka juu zaidi. Ni yule anayeanza kukimbia. Kwa kama zonal, maana yake mimi nitaanza kupiga kichwa nikiwa hapa hapa standing position. Akitokea mtu anayekimbia anakuja, ni lazima atanibuli, lazima ataniweka pembeni au atapata elevation kubwa mno, yeye ndo ataenda juu zaidi kuliko mimi. Kwa nafikiri njia nzuri ni man to man, na kwenye man to man kuna option. Nimeona mitandaoni kuanzia Instagram mpaka Twitter, yani kitu kinachotembea ni vimo. Of course, yani ni perfect. Ukitaka center back unatamani awe mrefu. Yani hiyo haifichiki. Unatamani awe mrefu, powerful, unahitaji hivyo. Lakini kuwa mrefu peke yake haitoshi. Yani hapo kwanza tuanzie hapo. Kuwa mrefu peke yake haitoshi. Unahitaji pia maarifa ya jinsi ya kukabiliana na mtu. Tumeshawahi kushuhudia mabeki wengi tu warefu. Klabu yangu pendwa ya United kulikuwa na mtu anaitwa Chris Smalling. Mrefu kweli kweli, lakini mipira hapa hewani utamuonea huruma. And then tunaambiwa kuna Roberto Ayala, sijui kuna Carlos Puyol. Hakuwa ile muangalie hata of course Ramos kidogo ana kimo, lakini kimo cha Ramos sio kama cha Van Dijk ama sijui cha nani. Lakini wewe piga mipira hewani utaona balaa lake. Saizi watu walikuwa wanamsema Lisandro Martinez. Huyo hapo huyo. Yaani sio mrefu au Nico Otamendi. Bora hata Lisandro, Nico Otamendi, muangalie kimo chake.
Alafu mipira ya hapa hewani jinsi anavyoenda, ana leap nzuri, ama akienda hewani anatumia na hii triceps yake huku kwenye, unajua mkono wako huku kwa hapa mbele tunaita biceps, huku nyuma triceps.
Try, yeah.
Hii hapa kwa anaanza kwenda nayo hii kama vile anakutoa yani, usipige free. Kwa kwangu mimi ni maarifa. Kama mmeshafanya homework na mnaangalia, oya huyu mrefu zaidi. Kwa kinachotokea sasa hivi nenda kuwa karibu naye sana tight. Kwa mpira wowote usijaribu kwenda kushinda mpira, sahau mpira. Achana nao, achana nao kwa sababu unajipotezea muda, atakushinda tu hewani.
Kabiliana na mtu.
Unachotakiwa ni kwamba wakati yeye anajiandaa kwenda hewani, wewe kidogo msukume kidogo, asigenerate power nzuri.
Unamsukuma kidogo. Kwa tukio hili Bangala alikuwa mbali kabisa.
Yes, kwa hiyo
Peke yake akiwepo.
A mwamba mrefu, B powerful kweli kweli, tatu kapiga kichwa akiwa huru. Tutajadili kote kuhusu vimo vya wachezaji, lakini hizo situation tatu tu ni tatizo. Nakumbuka kuna clip moja ulishare na mimi TikTok ya goalkeeper wa zamani wa United na Watford Ben Foster.
Yeah.
Aliwahi kusema kwamba katika mchezo wa mpira wa miguu ukifanikiwa kupunguza ama kuzuia vizuri mipira ya juu, kona ama imepigwa tu faulo, uko salama kwa kiasi kikubwa mno. Kwa hiyo ile ni mipira ambayo kama una, kwa sababu kufungwa kwenye open play inahitaji ufundi wa hali ya juu sana. Mtu kapita imepigwa through ball alafu wote mnaangaliana. Yaani ufundi wa hali ya juu sana. Lakini set pieces organization na jinsi mnavyokuwa mnazo, kwa sababu magoli yote yaliyofungwa Yanga ni bora basi yule mwamba ameenda hewani na mtu afu kapiga, afu tunasema ehe, sasa. Ama goli la kwanza lililofungwa wote wame switch off.
Goli la kwanza kwa ashakwambia. Alikuwa mpira wa kuruka.
Yes, haukuwa mpira kwamba yetu ulienda juu zaidi, ni wame switch off tu wachezaji. Yaani kama wamesinzia alafu mtu kapita mbele yao bang, kichwa, mpira wavuni. Kwa wame switch off, yani magoli ambayo wamefunga. Kuna magoli ambayo unakaa una analyze alafu unasema bana yule bwana ameenda hewani na mtu kamtikisa na bado mwamba amepiga utosi huo, unasema sasa pale shughuli ipo. Lakini nafikiri hata yeye mwenyewe yani atakuwa anajiangalia hivi anasema my goodness, yani kwa umbo langu ili afa amenyacha free kiasi hiki, asante sana, nashukuru, nitapiga kweli kichwa. Kwa na ilitokea situation nyingine ambayo Diarra alicheza. Na ni vile vile wana switch off tu, yani uwezo kwa sababu ni eneo ambalo hauhitaji sio eti kocha kuonesha hapa mbinu yake iko hivi. No, no, no. Organization bwana Nasir, sikiliza. Yule mwamba yule ni mrefu sana, ana nguvu. Tunajua ukipigwa hewani huwezi kukabiliana nao. Kwa hiyo wewe cha kufanya nenda tu. Zamani wakati niko Keko kulikuwa na uwanja wetu mmoja wa mchanga unaitwa KJ. Kuna beki mmoja alikuwa anaitwa Maneno. Ana tabia ikipigwa kona anakaa karibu na wewe hivi. Unajua kwenye kona unajua mpaka ndio maana marefu anakuwaga wanakaa hivi kama wanabonyea hivi. Wanaangalia kwa umakini, ni ngumu sana kuona pale actions zozote kwa sababu kuna movement, kuna kugusana gusana, ngumu kuona.
Kuangalia.
Maneno alikuwa ana tabia ikipigwa mpira mrefu, si anakaa karibu na wewe hivi. Anakudaka hivi mkono hivi kwa hapa. Kwa kama kwenda yani kama anakuchelewesha kwenda juu hivi yani.
Anakushikilia.
Anakudaka hivi mkono hapo mpaka labda tu Ulaya kwa sababu kuna VAR itaonekana.
Itaonekana.
Lakini kama hakuna technology kama hivi, yani anakudaka hivi mkono. Kwa kama unataka kwenda ni kama vile utaenda hewani lakini utachelewa.
Sasa
Na ukifika ujele au mtu mwingine anakupush push hivi kidogo.
inategemea na mkono wenyewe ukoje. Umeuona mkono Abubakar?
Sawa, no, yani mkono tu Ahmed, yani unajua kwenda hewani ukiwa huru hivi.
Bana. Mkono kama mguu. Yeah.
Kwa sababu alivyoenda na nilikuwa nafikiri jana pia tuko kule studio nilikuwa nakwambia kuna technique tofauti. Ukiwa unaenda kupiga kichwa mwili wako ukiwa side hivi, yani umekaa hivi pembeni, haujauangalia hivi mpira unavyokuja, umekaa pembeni afu ukapiga hivi. Ni tofauti na yule mtu ambaye mpira unakuja anauona alafu mwili wake uko open, yani umeuangalia mpira hivi. Akiwa anaruka afu miguu kama inajiachia inakuja. I say ile ni hatari sana kwa sababu mwili wote uko juu, alafu exactly na shingo imerudi nyuma, kwa ana generate power kubwa mno kupiga.
Alafu kuna support kubwa ya uti wa mgongo pia.
Kwa pale kama kuna mtu anaenda kidogo anamtikisa kidogo hivi, jinsi atakavyopiga free na unavyomtikisa vitu viwili tofauti.
Inakuwa tofauti. Bwana sawa sawa, bado tupo katika kutazama michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho. Tupo kombe la shirikisho sasa hivi bwana.
Ndio.
Tunazungumzia Young Africans ambao nao ulisemaje mwanzo pale?
Oh yes.
Wamelowa.
Wamelowa. Bwana, Azam TV wanaendelea kusambaza upendo ndani ya mwezi Februari kwa kuwapa burudani bora inayoonekana ndani na nje ya chaneli za Azam TV. Bwana, Our Story ipo. Yes, Our Story ipo, tamthilia ambayo inapatikana na Azam 2 HD kuanzia saa 1 usiku kila Jumatatu hadi Jumapili. Lakini pia kuna sinema zetu pale, chaneli ya sinema zetu hapa utaona ile tamthilia Zahanati ya Kijiji kuanzia Jumatatu mpaka Alhamis kuanzia saa 1 jioni. Ijumaa mpaka Jumapili utaangalia tamthilia ya Fungu Langu kuanzia saa 1 usiku ndani ya hiyo hiyo sinema zetu. Na kwenye michezo bwana, ndio usiseme, tumeshashuhudia mpaka fainali ya Super Bowl. Mfuatilia Super Bowl nye bwana, Chiefs wametoa taji la Super Bowl, sio mchezo.
Super Bowl bwana alitaka kuiponda huko watu huko wanaopenda mpira.
Wasafi FM.
Nina mchongo wa kijanja, vuta mkwanja na Bukibet. Huku kwetu kuna bamba, kushinda uhakika na Bukibet.
Buki 15 Jackpot. Hii ni kubwa lao jackpot, ushindi mkubwa wa milioni 100 kwa shilingi 500 tu za Kitanzania.
Ukibashiri anakupoteza zawadi kede kede, unajishindia.
Kwetu hapa kila mtu ni mshindi.
Miliki mchezo,
Ukipatia michezo 12 unajishindia 500,000.
miliki mchezo.
Michezo